Asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni siku nyingine njema kabisa ya Jumatano ya Januari 30 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila asubuhi kwa kawaida tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Nakaribisha sana sana. Kabla ya kuanza nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno jasisia. Maana ya neno jasisia ni chunguza jambo ili kupata taarifa zake kwa kina. Hiyo ndio maana ya neno jasisia, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily la HabariLeo, ambapo kwenye ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Magufuli aonya ma-DC wababe. Ni habari ambayo utaipata kwenye gazeti hili la leo. Lakini pia vyama vya siasa kubanwa fedha za ruzuku pia ni habari ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Na mtafaruku wazuka sakata la mauaji ya watoto Njombe ni kisa ambacho tutakisoma pia kwenye gazeti hili. Mkurugenzi mkuu wa NIDA asomewa mashtaka 100. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili. Na mbaroni kwa kudhalilisha watoto 7 kwa siku 7 ni habari nyingine pia ambayo utaisoma siku hii ya leo kwenye gazeti hili. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, Zahera aifunda Simba, lakini pia Yanga yaihofia Biashara United FA. Ni nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Simba kucheza kila baada ya siku 3, na habari nyingine ikiwa ni 50 kushiriki kombe la FA Zanzibar, huku Jux akihamia kwa wasanii wa nje. Ni habari pia ya burudani ambayo utaipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari inayosema Rais Magufuli atoa siri na sababu ya uteuzi wa majaji 21. Pia utaisoma habari hii kwenye gazeti la Daily News. Lakini pia ripoti ya taasisi ya kimataifa ya uwazi yani TI yaonyesha kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye matukio machache ya rushwa duniani. Undani wake unapatikana kwenye gazeti hili. Serikali yaongeza nguvu uzalishaji wa mahakama zinazotembea kupunguza mrundikano wa kesi, ni nyingine pia hiyo. Na hatimaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lapitisha muswada wa vyama vya siasa, na nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la leo. Kwenye michezo na burudani, gazeti la Daily News na habari inayosema Aussems aimwagia sifa Al Ahly, lakini aahidi kupambana, ni kubwa kabisa hiyo. Lakini Yanga akili yote kuingoa Biashara United kombe la shirikisho kesho, pia imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Waandaaji waridhishwa na michuano ya SportPesa Cup 2019 na timu 50 za Unguja kushiriki michuano ya FA. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo tutazipata kwenye magazeti haya ya Daily News pamoja na HabariLeo. Kwa ukinunua utapata kusoma hizo nilizosoma hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla sijakuacha, nikukumbushe tu kuendelea kuhabarika pamoja nasi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Unaweza kusubscribe ili kupata video zote ambazo tunaziweka hapo. Lakini pia pita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomape, siku njema kwako.